Mfalme Zumaridi.
Niliendelea tena na maombi ya kutakasa dunia. Alikuja tena Mfalme Zumaridi mbele yangu katika ulimwengu wa roho, akaanza kuniambia, kwani kuna maagano mengine ambayo wafanyabiashara na wachungaji wanaotumia nguvu za giza walioyafunga kwa shetani kupitia kutoa baadhi ya viungo vya miili yao kama sadaka au kafara kwa shetani ili kuendeleza biashara zao ziweze kukubalika na kukua zaidi juu ya wanadamu. Akaniambia hebu tushuke hadi yaani baada ya Mfalme Zumaridi kumaliza tu kunielezea hivyo, akaniambia kwamba tushuke moja kwa moja hadi kuzimu nikakuonyesha hivyo vitu ambavyo vilipo. Sasa baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia, moja kwa moja tulichomoka mpaka kuzimu. Akaniambia kwamba kwani wafanyabiashara ambao unawaona huko duniani, mwingine mguu ni mbovu, mwingine hana jicho, mwingine vidole vyake havipo baadhi ya vidole, mwingine ana ugonjwa fulani labda hana figo, mwingine kuna ugonjwa mkubwa sana ambao unakuwa unamsumbua. Anasema kwamba anakuwa amejitoa kafara yeye kama yeye, anakuwa amejitoa sadaka. Akasema kwamba wengine wanakuwa wanatoa hata sehemu zao za siri, anakuwa wanatoa kwa shetani kama kafara ili aweze kuendelea katika biashara yake. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia, akaniambia twende nikakuonyesha. Tukiwa kwa kuzimu, ananipa maelekezo. Hapo hapo sasa ndipo alipoweza kunionyesha ambapo hivyo vitu vilikuwa vimehifadhiwa, viungo hivyo ikiwemo miguu, macho, masikio, vidole, mikono, ngozi, moyo, bandama, figo na maini, sehemu za kike za mwanamke na za mwanaume. Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba baadhi ya wafanyabiashara kule duniani viungo vyao vipo mahali hapa, wamevitoa sadaka. Ndio maana unaweza ukamwona tajiri mwingine hana jicho, inakuwa liko huku, au hana mguu unakuwa huko huku, au ni mgonjwa wa moyo anakuwa ameutoa huku, au hana figo inakuwa ni huku, anakuwa ameweka huku, au hana nguvu za kiume au za kike. Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia anakuwa amevileta mahali hapa kupitia sasa kuendelea kutoa kafara, ndipo sasa yeye huko duniani hufahamika na kuwa tajiri zaidi. Pia hata wachungaji wanaotumia nguvu za giza nao ni hivyo hivyo, kupitia kufanya hivyo ndipo hupata waumini wengi. Akaniambia kwamba hata wachungaji wengine wapo ambao wanatumia nguvu za giza na wenyewe wametoa baadhi ya viungo vyao, kwani hata wenyewe hizo ni biashara. Kama jinsi unavyomuona mtu ana kiwanda, mtu ana kampuni, mtu ana duka la nguo, mtu ana duka la viatu, mtu anauza dagaa, mtu anauza karanga. Akasema hizo ni biashara ambazo wanakuwa wanazifanya huko duniani, na wanakuwa wanatoa hivi viungo ili waweze biashara zao ziweze kukua na waweze kuwa maarufu, waweze kufahamika kutokana na hivi viungo vyao ambavyo wanakuwa wamevitoa hapa. Baada ya Mfalme Zumaridi kumaliza kunieleza, alianza sasa kuvunja maagano yote yaliyofungwa katika viungo hivyo vya binadamu na kuteketeza, kisha akawa amekomboa viungo vile, lakini alivikomboa kwa namna ya ajabu sana. Tena watumishi wa Mungu, Mfalme Zumaridi baada ya kuanza kuteketeza, kwani vile vitu, vile viungo vya binadamu vilivyokuwa kule kuzimu vilikuwa vimezungushiwa nguvu ya kishetani. Yaani Mfalme Zumaridi akaniambia, unaona hii hapa nguvu ndio inayowawezesha kule duniani biashara zao kukua na kujulikana zaidi na kuendelea kutoa makafara, na zile kafara wanazokuwa wanazitoa moja kwa moja zinakuja huku katika viungo vyao na biashara zao zinazidi kujulikana. Baada ya hapo sasa, Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba sasa nataka nianze kukomboa hivi viungo. Mfalme Zumaridi baada ya kuwa amevikomboa kwa namna ya ajabu sana, alianza kwa kuvimeza. Watumishi wa Mungu, alikuwa katika umbo kubwa la ajabu. Mfalme Zumaridi alikaa namna hii, alianza kukokotoa. Baada ya kuwa amebinua, amenyonya ile nguvu yote ambayo ilikuwa imevizunguka vile vitu. Yaani anahakikisha ile nguvu imetoka katika vile vitu, ameiweka pembeni. Vile vitu vimebakia kama hivi. Alianza kuwa anavichukua anameza, anachukua anameza, anachukua kila kitu kilichotoka katika mkono wangu mimi Mungu lazima kirudi tena kwa mkono wangu mimi Mungu. Kila kitu ambacho nilikiumba mimi Mungu lazima kirudi kwangu mimi Mungu. Huku anameza, watumishi wa Mungu, kama ni mkono huu anaumeza katika ulimwengu wa roho, kama ni figo anaimeza katika ulimwengu wa roho, kama ni jicho analimeza katika, yaani unashuhudia hivi katika ulimwengu wa roho. Yaani ni mambo ya kushangaza kabisa, yaani unachanganyikiwa.
Kama ni moyo, kama ni sehemu za siri.
Kama ni sehemu za siri anameza yeye, anameza. Yaani watumishi wa Mungu ni vitu vya, yaani ni vitu, yaani hapo kwa kweli Mfalme Zumaridi anaendelea kutuonyesha ukuu wake. Yaani anaendelea kutuonyesha maajabu yake, watumishi wa Mungu. Kiungo kimoja baada ya kingine ndani yake mpaka vyote vikawa vimeisha kabisa. Yaani vikawa vimeisha, hali iliyonifanya nishangae sana na kustaajabu kuwa Mfalme Zumaridi aliendelea kusema.
Kwamba Mfalme Zumaridi, hata kama wachungaji na matajiri wote wakinidhihaki na kunitukana mimi Mungu, bado mimi ni mkombozi wao tu. Ndiyo maana nimekomboa viungo vyao walivyokuwa wamevitoa kwa shetani, na nitaenda kuwarudishia, kwani tayari vipo ndani yangu. Mimi ndiye niliyewaumbia viungo hivyo, na tena vimerudi kwangu mimi Mungu. Aise, baada ya hapo baada sasa ya Mfalme Zumaridi kukomboa vile vitu, yaani watumishi wa Mungu, unaweza ukalia ukalia, yani ukalia ukachanganyikiwa, ukaenda sijui wapi, lakini yani Mungu akabaki kwa Mungu. Mfalme Zumaridi baada ya kuwa amevikomboa vile vitu, ndipo aliposema kwamba mimi chochote kile kilichotoka kwangu mimi Mungu lazima kitarudi, na ndio maana nimeweza kutoa hii nguvu ya shetani nikavichukua vile vitu vyangu, kwani viungo vyote vya mwanadamu viko ndani yangu mimi Mungu, na ndio maana nimevimeza. Yaani maana ya kuvimeza pale, kwa sababu viungo vyetu sisi vyote viko kwa mfalme, na ndio maana ukiwa unaumwa anakutamkia unapokea, kwa sababu kila kitu kiko kwake. Na ndio maana aliweza kumeza vile viungo, akasema kwamba hata kama wakimtukana, hata kama wakimdhihaki, yeye atawarudishia tu hivyo viungo ambavyo walikuwa wamevitoa, kwa sababu walivitoa kwa shetani pasipo kujua kwamba ni shetani. Wenyewe walikuwa wanajua wanapata mafanikio, kumbe ni shetani alikuwa anaendelea. Alikuwa anaendelea kuwatesa. Baba, asante Baba. Baada ya hapo tulirudi hadi duniani na kuingia ndani ya madhabahu na kuendelea na maombi, vita. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alikuja na mtandio wake, yani kibinadamu tu hivi, mtandio wake akaendelea kutupiga piga huku tukiendelea kuomba. Lakini ule mtandio wake aliponipiga ulibadilika hapo hapo, ule mtandio ulibadilika kabisa, ukawa limtambo likubwa sana. Huo mtambo ulinisafirisha hadi katikati ya dunia, katika ulimwengu wa roho. Kisha mtambo huo ndio ulianza kutakasa dunia kwa kasi ya ajabu sana, kwa kukuangua uchafu wote mpaka ukatakasika. Nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba hayo ni maajabu yangu mimi Mungu, hayo ni maajabu yangu mimi Mungu. Baada ya hapo sasa sikuweza kuona kitu chochote kile, ndipo tulipoweka moto moto moto. Mfalme Zumaridi akasema funguliweni. Ndipo tulipotoka katika mili ya kivita na maombi wote. Ile mili ya kivita ikawa imerudi kwa Mfalme Zumaridi, ikajiumba ndani yake. Tukawa tumerudi katika hali yetu, tukawa tumemaliza vita, tukamshukuru Mfalme Zumaridi hata kuweza kukomboa. Mfalme Zumaridi utukuzwe na uinuliwe milele.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.